Mtoro TV.
الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, mpaka leo la zilna ahyaan, bado tuko tunapumua kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuendelee na ajalatuna tarikhia an qusasul anbiya. Tuendelee na gurudumu letu la historia kuwasimulia waja wema mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Tushawahi kueleza nyuma tukasema adadul anbiya kulluhum 100,024 rasulan wa nabiyya, idadi ya mitume ni 124,000. Wa fihim 313 imma wa 14 fi riwaya mukhtalif rasula, katika hao kuna 313 ama riwaya nyingine 314, alhasir 300 na kidogo. Hawa ni marasuli. Wa fihim 25 rasulan wa nabiyan madhkurina fil Qur'an, na katika hao kuna 25 ambao wamesimuliwa ndani ya Qur'an, na hawa ndio tunaodili nao, na ndani yake kuna watano ulil azmi minar rusul, akiwemo Saina Nuhu, Saina Musa, Saina Isa, Saina Adam na Sayyiduna Muhammad. Hawa tunasema ulul azmi minar rusul, ni mitume ambao Saina Ibrahim, majukumu yao ni makubwa tofauti na mitume wengine. Na katika hao Ulil azmi kuna mitume wanne wa Arabu, na huyu ni Sayyidina Hud ibn Iram ibn Sam ibn Nuh, na Sayyidina Saleh ibn Masikh ibn Abdullah ibn Arfakhshad ibn Iram ibn Sam ibn Nuh, na Sayyidina Shuaib ibn Yashjan, na Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Katika safu yetu ya mitume laki na mitume wa Arabu ni walikuwa ni wanne peke yao. Wengine ilikuwa ni tofauti, hawana kabila hizo za Kiarabu. Naam. Leo tunamsimulia tena Sayyidina Yunus. Katika taratibu hii ya Qur'an alianza namba moja baba yetu Adam, ambaye Adam aliishi miaka 1040 akiwa ameacha watoto 40 katika mgongo wa ardhi. Lakini baada ya Adam alikuja Idris, baada ya Idris alikuja Sayyidina Nuhu, na kutoka Adam mpaka Idris madhat asharata qurun kanu hum fil Islam. Ilipita miaka 1000, manake zilipita karne 10, watu wote walikuwa muwahidin billah, walikuwa hakuna mshirikina. Kwa hiyo kutoka Adam mpaka Nuhu ilipita miaka 1000 hapo kati. Baada ya Sayyidina Nuhu alikuja mjukuu wake Sayyidina Hud. Baada ya Sayyidina Hud alikuja mtume mwingine, huyu alikuwa ni Nabii Allahi Saleh. Nabii Saleh alikuwa akiishi nchi ya Madina, katika kijiji kimesimuliwa ndani ya Qur'an, kijiji cha Hijr. Lakini baada ya hapo ulama wanasema mtume wa sita hakuwa mwingine, alikuwa ni mtume anaitwa Abu Rahim ibn Tarakh kwa fatha, au ibn Tarikh kwa kasr, au Abu Dhifan au Ibrahim ibn Azar, yote majina yake. Nuhu aliitwa Adamu Thani kwa sababu kwake ulipatikana utaifa, rangi na lugha na kabila zama zake, na kana kwamba katuzaa kwa mara ya pili kwa sababu ulimwengu uliangamizwa min jalathimi shirki wal kufr, ulimwengu ulianza upya. Lakini Ibrahimu akaitwa Jaddul Anbiya kwa sababu katika mgongo wake wametoka mitume wengi, na mitume wote ikhwa ni familia moja, hadith wala haraj. Mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa babu, wote familia moja, kasoro mtume mmoja tu, Mtume Muhammad. Huyu ilikuwa asiwemo kwa sababu pale Arabuni Saudia palikuwa hapana sifa ya kuwa na mtume hivyo, na huyu ilikuwa ni maduu, ni dua ya Sayyidina Ibrahim. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik. Rabbana wab'ath fihim rasula. Mwenyezi Mungu, huu mji huu haujawa na sifa ya kuwa na mtume. Wab'ath fihim rasula, wapelekee na hapa mtume, kwani mitume hawajarakizi kupita Maka. Adam kaja kuhiji. Rasula minhum, yani azaliwe kutokamana na watu wa hapa, asiwe mpita njia kama wengine kuja kufanya dawa. Ndo pale sehemu ile Amir al-Mu'minin na Umar, kwa sababu pamechorwa pale pako aliposimama Ibrahim, tunaita makamu Ibrahim. Anambia, ya Rasulullah, hii sehemu aliosimama mzee Ibrahim, nikivuta historia inanikumbusha mbali, na wewe usingekuwa mtume Maka. Warzuqu ahlahu min athamarati, tumeona petroli yajri fi butuni ardhihim, matunda mbalimbali. Basi Saudia na nchi za Kiarabu kwa dua hiyo, petroli, vitu ghali vinapita chini ya matumbo ya ardhi zao, na hakuna tunda. Ulama wanasema Maka utalitafuta japo si msimu wake ukalikosa lolote la dunia nzima.
Na Maka imekuwa ina amani, na ikipigwa vita Maka ni kiyama. Sasa haijatokea hapo vita. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna. Kule nasema vipi? La uqsimu bihadha albaladi wa anta hillun. Sawa eh? Yani kuna aya nyingi zinaonesha kwamba Maka ni amin, ni mji wenye amani kabisa, zaidi ya aya takriban 3. Hakuna vita Maka pale. Sasa hizi zote ni dua za baba yetu huyu. Sasa Umar anambia, ya Rasulullah, unaonaje hapa aliposimama akaomba dua huyu mzee Ibrahim, ukatuamrisha na sisi tukasimama tukawa tunasali. Mtume asema sasa nitakwambieni kitu ambacho mimi hata sijapata wahi. Wahi siku hiyo hiyo ukashuka. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Na hapo aliposimama Ibrahim watu wasali, wanasali pale Makka, Baitul Atiq, nyumba kongwe ile. Kwa hiyo silsila ya manabii Ibrahimu mgongoni mwake walitoka mitume wengi wengi, hadith wala haraj. Lakini mtume hakuja katika familia za wenzi wao, japokuwa ameunganisha kuoa kwa wenzi wao. Kuna mama yetu anaitwa Safiya binti Huyay, ni katika asbat sibti Harun alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. An-nisa'u allati dakhala alayhinna ar-rasul 11 imra'a la khilafa 'inda al-ulama, sittu min Quraishin wa arba'u arabiyatin wa wahidatun min bani Israil sibti Harun. Wakeze ili halina ikhtilafu ni 11, 6 makuraishi wenzie, 4 Waarabu wa kawaida, na mmoja ni kutoka Bani Israil, Safiya binti Huyay sibti Harun. Huyu ni mjukuu wa Sayyidina Harun, kaka yake Nabii Allah Musa. Pia hapa na kuna kauli ni hadithi mbili hatuwezi kuziacha. Wengine wanasema kwanza alikuwa ni Yusuf, wengine wanasema la, alikuwa ni huyu. Zote ni hadithi mbili hatuwezi kuziacha. Lakini leo insha Allah tuendeleze mtume mwingine, japokuwa mtume huyu kidogo ni wa mbali, ni wa mbali katika ile silsila, kwa sababu ili tumfikie mtume huyu tumguse na babake Dhulkifl, na huyu ni Sayyidina Ayub kutoka Rum. Halafu tukisogea mbele ndo tumkute mtume huyu, lakini leo itabidi tumlete karibu, kwa sababu ili tusiseme la nasbir ala taamin wahid. Maanake mtu mwingine ile mutawaliati pia inamchosha, basi mara nyingine tutaleta cha mbele cha nyuma, na unajua tena dereva akiwa barabarani anaruhusiwa kuchepuka, saa nyingine njia ya kuu foleni. Lakini alhasili tumjumuishe, andika kama wa 15 takriban. Leo nitaka nimzungumzie mtume ambaye hakuelezewa ubini wake. Kila mtume tukimsoma fulani ibn fulani ibn fulani, lakini huyu hakuelezewa, na huyu ni Yunus ibn Matta. Ulama hawakueleza zaidi ya hapo. Wakifungua Qasasul Anbiya ya Hafidh ibn Kathir Damashqi hakueleza zaidi ya hivyo, na ulama wote kuhusiana na dhikri ya Yunus. Na lazima sisi tumtaje Yunus kwa sababu zamani mtume alimtaja Yunus mapema wakati anakwenda katika safari yake ya da'wa katika nchi ya Taif. Kisa ni kirefu, watu wa Taif walimpiga mtume, walimshambulia, walimdhihaki bila shaka, na alipigwa mawe mengi sana. Ulama wanasema hivi, ile ardhi ya Taif mara nyingi sisi hatujabahatika kwenda huko, Mwenyezi Mungu atupeleke, lakini tunaona katika kutubu siyari. Siku miongoni mwa siku nilikuwa nikihadithia ile Riyadh, nilikuwa na Waarabu walikuwa wakitoka Taif, basi wakaambia ushawahi kwenda? Nikamwambia hata sijawahi kwenda. Walitaajabu, wakaona watu wana mapenzi na Uislamu, wanaijua nchi ya Maka mpaka vile vitongoji kuliko sisi ambao tupo huko. Alifurahi kweli, alifurahi sana.
Sasa wanasema ulama, ardhi ya Taif kwa kipindi hicho ilikuwa yale mawe yake sio ya kutafuta, yamebebana tu hivi. Kwa hiyo ilikuwa haikuwa na tabu kutafuta mawe ya kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, angalia mtu wewe akikurushia jiwe moja tu unakwenda kushtaki. Mtume kiwiliwili chake hakitui nzi, lakini mawe bila ya idadi yalitua, alipigwa sana. Ilikuwa afe kwa kisago kile. Ilibidi kibinadamu ajihami, akakaa pembeni ya mji. Alipokaa amekuwa amekaa kwa kuchoka na huzuni kubwa, akaja bwana mmoja anaitwa Addas. Huyo Addas ni Mnasara, yani Mkristo Mnasara, hakuwa Muislamu na hakukuwa na Waislamu kipindi hicho, alikuwa ni Mnasara. Na huyo alikuwa anaishi nchi ya Iraq katika mji mkubwa unaitwa Ninawa. Yani ukisema Ninawa ni mfano wa jiji kama Dar es Salaam, alafu kuna vitongoji vinaitwa Mosul. Kwa hiyo la shaka Sayyidina Yunus alizaliwa Iraq katika mji wa Ninawa kwenye kitongoji cha Mosul, na alizikiwa huko na mpaka leo kaburi lake liko huko. Japokuwa ushahidi juu ya ulama kaburi hasatan lenye ushahidi ni kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pale Maka hakulala Mtume peke yake. Sayyidina Shuaib bin Yashjan katika Barnamano Quraishi, Darun Nadwa, bunge la Makuraishi, pia magharibi mwake amezikiwa pale. Sayyidina Saleh pia vile vile amefia Madina, ameishi pale Madina. Pia ni ardhi na historia, wako mitume zaidi ya Mtume Muhammad waliolala pale, na kauli hizi ni sahihi. Addas radhiallahu ta'ala anhu alikuwa mfanyakazi wa serikali, lakini ni Mnasara, ila alikuwa na huruma. Akamwona Mtume amepigwa sana, alikuwa ni muungwana. Mara nyingine unamkuta mtu ni sayyatuddin walakinahu husnul khulq. Mtu anaweza akawa dini yake mbaya tu, lakini akawa na tabia za kiutu za kiubinadamu, Mwenyezi Mungu akambarikia. Akamsogelea kipenzi chetu, maahu inab, habbatun min inab, akamwambia ya Muhammad, shika ule, umepigwa sana, huna nguvu, shika ya matunda ya zabibu kula. Mtume akapokea. Akhaka idha yutika shay'an bighairi mas'alatin fakhudhuhu, ndugu yako akikupa kitu kama hujaomba basi pokea. Akapokea. Alipopokea Mtume kweli ana njaa, amepigwa, akaanza kuyala yale matunda, kisha akasema bismillahi wa ala barakatillah. Adasi akashangaa, ambie adhakarta basmala, umesema nini wewe? Umesema bismillah? Ambie naam. Asema tayib, hadhihi kalimatun la yaquluha ahla balad, hili neno la bismillah toka mimi kuingia katika huu mji wa Taif, watu wa mji huu sijawahi hata mtu mmoja kumsikia yadhkuru basmala, akisema bismillahir rahman, mimi sijasikia. Mtume akaona huyu mtu muhimu huyu, akanyanyua kichwa chake kilichojaa damu, akaambia famin aina anta, ma jinsiyatuka, kwani umetokea wapi, raia wa nchi gani? Adasi akasema ana min Ninawa, mimi nimetokea huko Ninawa. Mtume anajua Ninawa ni Iraq. Asema aiwa, ajal qaryatun rajulun salihun, kumbe umetokea mji wa mja mwema, wa mtu mzuri kabisa. Fahuwa Yunus ibn Matta. Hapo ndo Mtume akamtaja. Huu ulikuwa ni mwaka wa 10 kuelekea mwaka 11 kabla ya safari ya Isra. Hapa Mtume akamtaja mapema ndugu yake Yunus. Dawa yake yani dawatul qabaili ila dini, dawa kuanza kwenda kwenye makabila karati, mwanzo mwanzo katika dawa yake akaanza kumtaja ndugu yake Yunus.
Asema hicho kijiji cha Ninawa ni kijiji ametoka mja wa Mwenyezi Mungu Yunus mwana wa Matta. Addasi akashangaa akaambia, ya Muhammad, ataarifu Yunus ibn Matta? Kwani wewe unamjua huyo Yunus? Unamuelewa huyo Yunus? Ambia naam, ana aarifuhu, mimi namjua vizuri. Innahu akhi, Yunus mimi ni kaka yangu. Kaka yako? Ambia naam. Ile kinidhamu ya utume, almuslim akhu almuslim fahuwa nabiyun wa ana nabiy. Na huyo Yunus mwana wa Matta yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hata na mimi ni mtume. Addas, wananipiga bure tu watu wa Taif, wanashindwa kuniamini bure. Addas akainama chini akalia sana machozi mengi. Kilichomliza mtume anamjua mtu wa kwao Yunus, na watu wanampiga mtume. Addas akainama chini akaikumbatia akaibusu mikono ya mtume huku akilia, na pale pale akasilimu Sayyidina Addas radhiallahu ta'ala anhu. Ni nani Yunus? Sayyidina Yunus mwana wa Matta ametajwa katika sura mukhtalif ndani ya Qur'ani, katika sura nne. Katika suratu Anbiya ametajwa wadhannuni idh dhahaba mughadiban wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hapo Yunus aliitwa Nun. Imam Malik asema jamu yake Ninan, yani Nun ni yule chewa alomeza Yunus. Lakini pia katika suratu Safati ameeleza Yunus, wa inna Yunus laminal mursalin wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudhadhin. Mpaka sura hizi ndogo ndogo za juzuu za mbele, suratu Qalam ametajwa pale Mtume alipoambia wala takun kasahibil hut, usiwe kama yule Yunus. Hapo kote ametajwa Yunus. Ndugu zangu wa Kiislamu, baadhi ya watu wanafikiria wanaopaswa kupatwa na mitihani pengine ni makafiri kwa sababu wanakula riziki ya Mwenyezi Mungu hawamwabudu, lakini waumini hawapaswi kupatwa na mitihani. La, hii si sawa, bali mitihani anaweza akawa nayo muumini kuliko hata aliyokuwa kafiri, kwa sababu hii dunia Mwenyezi Mungu anampa anayempenda na hata asompenda. Imekuja katika hadithi ya Mtume, hii dunia ingekuwa ni aghla inda Allah, ina thamani kwa Mungu angalau kama ubao wa mbu, basi yule asokuwa na dini asingepata shurbatan mimma, hata funda ya maji asingepewa. Lakini ad-dunya mal'un, ad-dunya mal'una wa ma fiha illa dhikrullahi wa man walaha. Dunia yote ndugu zangu imelaaniwa na kila kilichokuwemo kimelaaniwa, nasi tumelaaniwa. La, ukisikia maana ya laana, yani matrudu min rahmatillah, ni kitu kimefutwa peponi, kimeandikwa motoni. Illa dhikrullah, isipokuwa dini ya Mwenyezi Mungu, dhikri ya Mwenyezi Mungu, wa man walaha, na yule anayeshughulika na dhikri, anayejipamba na dini na kusoma Qur'ani, huyu ametoka katika laana. Kwa hiyo hadithi ya Mtume anasema ashaddu albala'u minan nasi nil anbiya thumma as-salihun thumma al-amthal fal-amthal. Mitihani mikubwa sana katika watu ni mitume, kisha wale waja wema wenye kujifananiza na mitume, kisha mfano wake na mfano wake. Yunus alipata mitihani mingi ndugu zangu wa Kiislamu. Mnamuona kipenzi cha Allah Mtume Muhammad. Mtizame Mtume, kaolewa mama yake Mtume. Ulama asema laqad asha maha ayyama, waliishi masiku tu, hata mwezi haukufika, akaenda kufanya biashara.
Kaukata mwezi hakurudi, kafa. Amina binti Wahab ana hamu kuusubiria msafara, unarudi msafara, anauliza aina zauji, yuko wapi mume wangu? Ambia huko Madina tushamzika mume wako, hakuna habari ya mumeo. Wala yatruku lahu shay'an min almal, hakumwachia hata kijiko, hakumwachia. Kijana miaka 18 kamwacha mkewe mjamzito, kafa. Mtume anazaliwa, alivyoishi na miaka mamake miaka 4 ama miaka 6, na mama yake akafa. Akalelewa na babu yake miaka 2 tu, babu yake kafa. Yantakil min yadin ila yadin ukhra, anatoka kwa huyu anakuja kwa huyu. Analelewa na ami yake anaitwa Abu Talib, alikuwa maskini kweli kweli. Na Abu Talib miaka ya mbele kabisa, miaka ya mbele, mke wake mpenzi Khadija alikufa kupita siku 2 3, wengine wanasema miezi 2 3, akafa ammi yake, mtihani mkubwa. Lakini mtizame Mtume, binti yake Mtume kaoa, kila mtoto anayezaa anakufa. Kamzaa mtoto anaitwa Abdallah, mata saghir, alikufa mchanga. Akamzaa mtoto anaitwa ya Rabbi, kuna Abdallah Qasim, asha sanatain, baada ya miaka 2 tu kafa. Akamzaa mtoto anaitwa nani? Ibrahim, laqad asha 70 yauma, siku 70 tu kafa. Baadaye mabinti zake wamekuwa wakubwa. Zainabu anafanya muhajira kutoka Maka kwenda Madina, anapigwa uta katika mimba na ana mimba. Angalia mitihani Mtume aliyopata. Na kwa sababu ya dini yake, mtoto wa Abu Lahab alikuja kumsema maneno mabaya Mtume. Amenisikilize, sitaki dini yako na binti yako oa mwenyewe na kurudishia. Ushamchukua binti, ushafaidi wadhafa batniha, ushamzalisha, ndio leo hii unanirudishia, huna nidhamu na mimi mkweo, sina haja ya binti yako wala dini yako, sina haja, chukua. Hii yote ni mitihani Mtume kapitia hii. Kapitia hii Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana usiwe unanongwa, asema saadatu fi dunya mashubatan bin naqisat. Furaha katika dunia imechanganywa na mapungufu mengi. Ndio maana innal imani la halawa, mtu akiwa na imani moyoni anapata ladha, kwa sababu imani ina ladha, kwa sababu kila kilichokuwa kizito kwako katika hii dunia unakiona ni chepesi automatical, na kila kinachopita itakuwa tafsiri yako nyingine tofauti na yule ambaye hajui Mungu na mtume nani, inakuwa tafsiri yake nyingine. Mitihani hiyo. Tena Mtume mabinti zake mutna kulla, wote walikufa wote, alibakia mmoja Fatima Zahra. Alivyoondoka Mtume, binti naye miezi 6 akamfuata babake. Ndio maana inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hii huwal abtar, ukimwita mtu abtar maana ni mtu asiokuwa na kheri, ni mtu ambaye asiokuwa na watoto wa kiume. Kwa hiyo Mtume alikuwa akizomewa ya abtar, ya abtar, ndio ikaja inna a'tainaka al-kauthar. Alikuwa kibezwa Mtume. Sasa Yunus, embu sikilizeni mitihani mikubwa aliyoipata, mitihani mizito aliyoipata. Na hapa nitoe wasia kidogo. Iko hadithi ya Mtume yasema, ajaban li amri almu'min inna umurahu kullahu khair. Mambo ya muumini wa kweli, wallahi mambo yake yote ni super mazuri. Ajaban sio vituko, yanapendeza. Idha asabatuhu sarra shakar, akipatwa na mambo ya kheri, pesa zimeingia, biashara zimeenda, ile nyumba kamaliza, kaoa mke alomtaka, kamkuta salama, basi wala hakufuru, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa idha asabatuhu dharra, akipitiwa na mitihani, fa inna ma'al usri yusra. Mara nyingine mitihani, mara nyingine maporomoko, akipatwa na shida, kadaiwa talaka, kafukuzwa kazi, kafedheheshwa, sabara, anafanya subira, fakana khairun lahu, na kwake muumini linakuwa ni la kheri. Wanasema hivyo ulama, Sheikh Omar, mfano ukifiwa na baba yako au na mama yako, ule tunaita msiba. Idha asabatuhum musibatun, yani kitu chochote ambacho nafsi haipendi, hichi ni musiba.
Kwa hiyo ukipatwa na matatizo, ule ni msiba, inatakiwa uwe na subira, useme inna lillahi wa inna, simu yangu imedondokea chooni, inna lillahi, huyu ni msiba. Yule mke wangu tumeachana, inna lillahi wa inna, huu ni msiba na ni msiba mkubwa. Lakini ndani ya ule msiba uliokupata, kama utashindwa kuwa na subira, Imamu Shafi anasema huo kutokuwa na subira ni msiba mkubwa zaidi kuliko ule uliokupata. Subira. Amir al-Mu'minin Umar anasema sisi tuna farasi wawili. Tuna farasi wa kushukuru na wa kusubiri tunapopatwa na mitihani. Subira ni kitu muhimu sana. Mmoja aliulizwa, ma huwa sabru, kwani subira ni nini? Asema sabru ka antakula almirara bighairi taabus, kama vile kula kitu kichungu kama shubiri bila kukunja uso. Pigwa kikombe kidogo dogo cha kahawa cha shubiri, afu upige, afu unacheka, unatabasamu. Waswahili wanasema toa tabasamu japokuwa moyo unavuja damu. Yunus, Mwenyezi Mungu alivyoona watu wa Iraq Ninawa ni wakaidi, ni wafedhuli, silaha ni ile ile. Mwenyezi Mungu alikuwa akipeleka dai, akampeleka Yunus. Tunaingia katika historia. Lakini Yunus alipofika pale kwa watu wale, akakuta ni nchi ambayo iko na mfalme, kuna kiongozi. Kwa hiyo yeye ni kiongozi, na Mosul pale pana mfalme wake, kuna president pale. Sasa unakuta mara nyingi viongozi wa kidini na wa kidunia mara nyingine mambo yao hayawi sawa, kwa hiyo hawaelewani, mara nyingine wanapishana pishana. Na ni mara chache sana kwamba Mwenyezi Mungu kumpeleka pahala hapo mtume awe yeye kiongozi awe mfalme na utume, ni mara chache chache, kama Sayyidina nani Suleimani bin Daudi, kana malikun ibnu malik nabiyyu ibn nabii. Yeye kweli alikuwa ni mfalme Suleimani, tena mtoto wa mfalme, nyumba yao ya wafalme. Lakini sambamba na hivyo pia alikuwa ni nabii, mtoto wa nabii. Sasa hapa Yunus yeye hakuwa mfalme wala hakuwa na mamlaka yoyote katika nchi. Yunus yeye alikuwa kiongozi wa kidunia, lakini yeye ni kiongozi wa kiroho. Na kiongozi wa kiroho, ndugu zangu wa Kiislamu, apewe heshima kubwa. Kuna mwanachuoni zamani anaitwa Yahya ibn Aktham. Huyu anaitwa Qadhi al-Qudha. Alikuwa mdogo wa umri, lakini kichwa chake kilikuwa ni mashine kweli kweli. Ulama wasema yuqasaru almar'u baina sagharain hadha al-lisan wal-qalb. Hawadharauliwi watu, lakini watu hupimwa kwa vitu vidogo viwili. Mtu hapimwi kwa umri, kala chumvi nyingi, kwa mvi, kwa urefu, kwa unene. Mtu anapimwa kwa vinyama vidogo viwili tu, ulimi wake na moyo wake. Ulimi una maarifa gani? Kwa sababu mtu akipita mbele akizungumza dakika mbili tu, huyu kasoma huyu, au huyu hamna kitu huyu, huyu anajua. Ule ulimi una hukumu, unaweka watu katika mizani. Na mwingine mara kidogo tu ni mtu mzima, kidogo tu asharopoka, ashatukana maneno mawili, mchafu, hana kheri. Unajua huyu ni mdogo wa watu kweli kweli. Yahya ibn Aktham Qadhi al-Qudha, sema Qadhi al-Qudha ni cheo kikubwa, iko huko kwa Iraq, ikiongozwa na Harun Rashid. Harun Rashid ana mkewe anaitwa Zubeida, ana mke wake anaitwa Zubeida. Siku miongoni mwa siku Yahya ibn Aktham amezungukwa, yeye ni alim, akapiga chafya akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Unajua watu, mwanachuoni yule lazima watu wawashe moto katika nafsi zao, kila mmoja atamani kumwombea dua, yarhamkallah. Sasa ilikuwa chumba hiki na chengine, sasa ile sauti ilikuja kwa mara moja, yarhamkallah. Zubeida na mke wake Harun Rashid na mke wake ndani wakasikia ile volume ilivyopanda, voice kubwa. Akamwambia mke wake Zubeida, kuna nini huko? Mkachungulie. Alipokuja kuchungulia akamkuta Yahya ibn Aktham Qadhi al-Qudha amezungukwa na watu, kapiga chafya ndo unajua mambo ya wanawake, akarudi mnyonge, sema sijui atachukuliwe hatua.
Mume wangu wewe ni president. Harun Rashid alikuwa robo tatu ya dunia. Hata akiliona wingu likipita pahala asema yatu hasahab, wewe wingu tembea, hata uende inshallah kheri ukadondoshe mvua yako Ulaya, basi yale mazao yataletwa hapa kwangu. Alikuwa na milki kubwa. Sasa kwa nini apige chafya wamtukuze namna hii? Si wangekutukuza wewe mwanachuoni tu, na wewe ni rais unaongoza majeshi. Mkewe anasema hivyo. Harun Rashid katika system ya urais wake alifaulu kwa sababu alizungukwa na wanachuoni, yani washauri wake kahulan kana au shubana, vijana kwa wazee, alisogeza ulama, alifanikiwa sana, ndo walikuwa washauri wake. Akaambia Zubeda, hayo maneno usiseme. Kweli mimi ni kiongozi, naongoza sehemu kubwa, lakini mimi na huyo jamaa Yahya ibn Aktham, yeye ni kiongozi kuliko mimi. So mimi naongoza miili ya watu pengine kwa ubabe, lakini yeye anaongoza nyoyo za watu. Man arafa Allah, zimtambue zimpende Mwenyezi Mungu, basi huyo kazi yake ni kubwa. Nabna ulbuyut, sisi tunajenga majumba maghorofa, hao wanajenga wenzetu nyoyo, kazi yao ni kubwa. Ulama, akrimi ulama, aheshimiwa, usiseme chochote. Na hawa mambo yakituharibikia sisi viongozi tunakimbilia wao. Na hata ushahidi siku hizo alirudi Harun Rashid safari, akakuta ni anamiliki raia wa kawaida, aliumia sana. Ni rais yule, anawezaje kuwa pengine na kofia yangu? Alotoa simu ingine ni Zubeda mke wangu. Akaambia Zubeda, ama kitendo ulichokitenda leo, adhabu ninayokupa, ukilala ndani ya ufalme wangu mimi, antitaliqa, si mke wangu tena, nishakuacha. Lakini ukilala nje ya ufalme wangu, inshallah khairi, ndoa itaendelea. Hasira hasara. Kashasema, asema thalathatun jidduhunna jidd wazlahunna jidd at-talaqa wan-nikaha war-raja. Mambo matatu hayana maskhara, ukiyasema ishatoka. Talaka haina utani, nilikutania tu ishapita hiyo. Ndoa ukimwambia mtu nishakuozesha, akisema kabiltu, ishapita hiyo. Kurejea ukimwambia mtu basi mke wangu, tayari ushamrejea huyo. Kuja kugundua ashasema neno zito, alafu vile vitu katoa mama yake, sio mke wake. Na kipindi hicho kuna punda, farasi, hakuna ndege kama sasa hivi, hakuna meli, hakuna magari, hakuna mapikipiki. Huyu mwanamke kushakuchwa, atawezaje kuishi nje ya ule utawala? Na huyu bwana ilikuwa si Iraki peke yake. Inshallah kheri iwe Iraki peke yake. Yuko hapa Dar es Salaam, mnajua mipaka ya Dar es Salaam, uende mpaka Tunduma, uende mpaka kule Sumbawanga huko, uende mpaka Zambia huko, upate mipaka. Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Akaona sasa nishasema, wakaitwa ulama wengi wakakusanyika pale, kila mmoja mara ayuka, wewe una rai gani kwa ndoa yangu shekhe? Nilisema kwa hasira. Ambia shekhe, fatwa zinaonekana huyu hawezi tena kuwa mke wako. Kila mmoja, kila mmoja. Huyu mwanachuoni Yahya ibn Aktham wanasema alikuwa genius, kichwa chake mashine zaidi ya hivyo, abqariyan fil hifdhi. Alafu sema kana la yanamu lahu fatwa, haijawahi hata siku moja kulala kwake fatwa. Unajua kuna shekhe mwingine ukienda ukimuuliza masala, nitaambia nipe siku mbili nifanye bahthi, lakini yeye anakupa ile ya ndipo, alafu yenyewe 100 juu ya 100. Akasema oh, tumemkumbuka mwanachuoni mkubwa, hii kesi atamaliza, nitieni Yahya ibn Aktham. Wenzio wameshika Qur'ani, wameshika hadithi, yeye kaja na kichwa chake. Akaambia unasemaje juu ya rai ya imamu kuhusiana na mke wake? Akasema hapa ndoa inaendelea. Ha! Wanachuoni wamejadili masaa 5 6 peke yako, wewe unasema hivi? Hati burhanak, tupe ushahidi. Anacheza sheria, mnataka nitoe ndani ya Qur'ani au ndani ya hadithi? Mwepesi. Akaambia bora utoe kwa nasi ya Qur'ani, huko hadithi tutapeleka kwenye mizani ya hadithi, sio hii.
Asema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Maana yako nini? Asema si akilala ndani ya ufalme wako kishaachika, basi huyu aende akalale msikitini insha Allah. Hapo akilala msikitini, wa anna almasajida lillah, misikiti yote ni ufalme wa Mwenyezi Mungu. Asubuhi arudi kwa mke wake, nenda kafanya itikafu. Akaenda asubuhi akawa amerejea. Zubaida akasema kweli huyu ni mtu mkubwa. Ulamaa hao. Sasa Yunus alikuwa kiongozi wa kiroho, lakini alikuwepo na kiongozi wa kidunia. Japokuwa hatumaanishi viongozi wa dunia kudharauliwa, pia sisi kama viongozi wa kidini ni haramu kuonesha ubosi wako mbele ya mke wake. Itakiwa umpe heshima kwamba bwana mkubwa, utakuja kumkaripia baadaye ofisini kwako huko, lakini si pale, utakuwa hujafanya Uislamu. Ndio maana Mtume alikuwa akiandika barua kwa kina Kisra, Kaisar, Najashi, alikuwa akiandika kwa takrima kidogo, kwa maneno mazuri. Mfalme wa China zamani aliandikiwa barua nzito. No, mfalme wa Rum aliandikiwa barua nzito na Sayyidina Abubakar, asema min khalifati rasulillahi ila kalbi Rum. Barua hii imetoka kwa mwanafunzi wa Mtume inakwenda kwa mbwa wa Roma. Yule alihamaki. Asema huyu kijana Muhammad kaota mapembe. Muhammad mwenyewe alikuwa akituandikia maneno mabwana wakubwa kama anaweka samha, heshima yetu. Heshima yetu, anaweza kuniita mbwa mimi huyu? Angalia na compare, angalia tawadhu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo viongozi wa kidunia wanaheshimiwa kwa sababu wana heshima zao, na lazima waheshimiwe, kwa sababu pia Mtume ashawahi kusema afadhali, maanake kuna watu wananongwa, nchi zenyewe si za Kiislamu hizi. Mara nyingine mtu anajiambia acha tu hata nzini, hakuna kadhi huku. Hiyo kadhi yenyewe ikija mtafanya qumu daulati islam fi qulubikum taqum ala ardhikum. Kwanza hiyo mahakama yenyewe msimamishe ndani ya nyoyo zenu, zikikubaliana itasimama kwa urahisi katika ardhi zenu. Sasa anasema Mtume afadhali awepo kiongozi wa kidhalimu. Wacha kusema serikali si ya Kiislamu. Mtume asema afadhali iwepo hiyo ambayo si ya Kiislamu kuliko nchi ikaongozwa bila ya kiongozi, watu watafika pahala pabaya sana. Hivi sasa serikali haina dini. Je, unaweza ukaua mtu hadharani? Huwezi kuua mtu. Pia hiyo nayo ni kheri, na unaweza ukaiombea dua ili ikazidi kudua, ili kufanya vizuri, wala si haramu. Yunus alipeleka haki katika mji ule wa Mosul, aliwalingania watu lakini hawakukubali dawa yake, na kwa bahati mbaya kidogo alikuwa na ghadhab na hasira Yunus. Yunus alivyoanza kufanya dawa, wale lam tajid laha udhunun wa'iya wala quluban khashi'a, hakupata sikio sikivu wala nyoyo zingativu. At least angalau watu wasikilize hata kwa njia ya kero, ni njia ina kheri, lakini walikuwa hawataki hata kumsikiliza. Yunus baada ya kufanya dawa katika mji ule, alienda kushtaki, akawaambia watu wake, nitakushtakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu waliokuwa majabar wakamwambia Sayyidina Yunus, shtaki, kwani ukipeleka mashtaka kwa Mwenyezi Mungu ndo nini tena? Wewe utakuwa ni mwenda wazimu, na Mwenyezi Mungu hakuona mtu wa kumfanya mtume isipokuwa ndo wewe. Hadha basharun yuridu an yatafaddala alaina, bila shaka huyu Yunus ni mtu kama mimi na wewe, lakini anatafuta kujifadhilisha na kujipa cheo kati yetu. Lau shaa Allahu la anzala almalaika an yakuna ma'ana rasula, ya raiti Mwenyezi Mungu angetaka angemteremsha malaika. Man hadha ar-rasul yakulu at-ta'am wa yatufu fil aswaq, Mtume gani wewe unayekula chakula na kuzunguka masokoni? Wanaweza ukatufikia sisi? Akamwambia, basi mimi nakwenda kukushtakini kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, nimeonya vya kuonya, hawanisikilizi, na hao hawawezi wakaijua haki mpaka uwape adhabu ya Rabbi. Basi Yunus alisikilizwa na Mwenyezi Mungu matlaba yake, akaambiwa waonye watu wako kutokamana na adhabu inayokuja, na akaelezwa aina ya adhabu yenyewe itakuwa hivi hivi hivi. Yunus alivyokuja akawaambia watu wake, nimeonya vya kuonya, lakini hamkunisikiliza, na watahadharisheni na adhabu mbaya iumizayo. Na baada ya hivi leo siku tatu zikipita adhabu itakuja, na akawapa alama fulani fulani za ishara ile adhabu. Baada ya kuwapa zile ishara, hakupenda kukaa na watu wabaya wale, wakaendelea kumpinga na kumfanyia istizai. Yunus akatoka kidogo nje ya mji, lakini ilikuwa ndani ya mji ule ule, Yunus ibn Matta. Watu wakasubiri siku ya kwanza, siku ya pili, wakaona alama ya adhabu inakuja. As-samau mumtira, mbingu imekuwa nyeusi, kuna ishara fulani fulani ya athar. Na watu wa zamani, hizi tufani, mazilzala, matetemeko ya ardhi ni vitu tayari washa experience, kwa sababu vinatokea mara kwa mara. Kaumu zao hazikupishana sana. Juzi kaumu fulani waliondoka, walikufa wote. Imekuja kwa Nuhu tufani, hajabakia mtu. Ikaja kwa Sayyidina nani huyu Hud, rihin sarsarin atiya sakhara alaihim sab'a layalin wa thamaniyati ayamin husuma, upepo wa kimbunga. Ikaja watu wa Salehe, Saiha, alipigiwa yowe kubwa sana, wakaangamia wote. Sasa wameona hizi adhabu, wakaona watu wa Yunus na sisi tushabadilikiwa tayari. Wanasema mtu mzima dawa. Mara nyingi kwenye wazee hapaharibiki jambo. Wazee wakakusanya vijana katika ule mji, wakasema mmeiona hii ishara ya adhabu, na Yunus kishasema. Sasa mtafuteni haraka sana Yunus, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa wamekuwa na amal na tamaa ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ukitaka kurudi kwake hakutupi. Kama mtoto akiwa na nepi zile kajichafua, lakini akitaka kurudi kwenye ziwa la mamake au titi la mamake, mama hawezi kusema mtoto mchafu huko, huyo atakuwa na matatizo, bali anampokea na humweka kifuani mwake kwa mapenzi. Wallahi Mwenyezi Mungu ni zaidi ya hivyo. Uwe mchafu, uwe hauko na kheri, lakini wakati wote ukirudi kwa Mwenyezi Mungu anakupokea. Kulli ibadi alladhina asrafu alla taqnatu min rahmatillah. Umezini kiasi gani? Umeelewa kiasi gani? Angalia, mmoja anasema ana muzniyun, ana khati'un, ana mushribun, mimi mlevi, tena mlevi mbwa yule ya kubaki baa. Mwingine akasema ikiwa wewe ni mlevi, asema pia mimi mzinzi. Lakini baada ya hapo akasema pia vile vile mimi mwenye kukosa. Mwenyezi Mungu akasema ana satirun, ana kafiun, ana mughfirun, basi na mimi msamehevu, mimi nitakustiri, mimi nitakutosha. Thalatha bi thalatha, sifa tatu za kiumbe na tatu za Mwenyezi Mungu. Bila shaka za Mwenyezi Mungu haziwezi kuzidiwa na sifa za kiumbe, kuonesha Mwenyezi Mungu anakubali toba. Atafutwe Yunusu, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Yunus akipigiwa simu za siku hizo hazipatikani, ukipiga unaambia is not reachable. Atafutwe sehemu fulani ya maskani, labda anakaa pale, wakimkuta Mosul hayupo, Nina hayupo, Iraqi nzima kila vichochoro, Yunus kaenda wapi? Wazee wakaongeza idea, wakasema sasa hii adhabu ikija Haimwachi kuku, haimwachi kondoo, haimwachi mtoto mdogo hata kama kazaliwa leo. Kwa hiyo tutafuteni mbinu ya kutubu, kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kuna damu minadumu, kuna tone katika matone mawili makubwa. Haya yakitoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni ghali matone haya. Tone la damu litakalotoka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu linazima mahandaki ya moto, na tone la chozi litakalotoka unalia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wazee wakasema hapa mpango mzima, wazee wote mji mzima, kila mmoja na mke wake, tukae pahala pamoja, tuanze kumimina ile chupa ya machozi, tummiminie Mwenyezi Mungu machozi mpaka yakauke, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vijana wadogo wote tuwaamrishe walie, na wale watoto wadogo ambao hawajui jambo watandikwe bakora kwa maksudi wapate kumwaga machozi. Lakini si hivi, ng'ombe kama amezaa mtoto wake mfarikisheni na yule ndama, kwa sababu kile kindama kitamlilia mama yake, na bila shaka mama atamlilia mtoto wake, hawezi kuishi bila mtoto wake. Yale machozi ng'ombe watakaolia, tutajumlisha yote mapipa ya machozi, Mwenyezi Mungu aone machozi yetu. Lakini na mbuzi naye atenganishwe, aliye asiachiwe hata kuku, vifaranga vyake viwekwe mbali, angalau vikilialia, na yule kuku atalia sana, jua hasa kuku analia mpaka anapata simanzi, ule uchungu na machozi yake. Yote haya tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Hii ndio hotuba yetu. Umemtuma Yunus, na Yunus mwenyewe hatumuoni, hatuna njia, hatuna ilmu, isipokuwa sisi ni waja wako ya Rabbi. Inna Allaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahar. Na Mwenyezi Mungu amenyosha mikono yake akisubiri kwa hamu toba ya waliofanya makosa, awapokee kama ni mchana kama ni usiku. Mwenyezi Mungu anasubiri tu apate kuwasamehe. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Watu warudi, wasikate tamaa, hata uwe kifagio cha mtaa. Ukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupokea. Iko hadithi ya Bwana Mtume asema, inna Allaha yaqbal taubatil abdi ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja yoyote midamu haikufika ile kukoroma sakaratul maut. Ukitubia hakuna dhambi isiyosameheka. Hakuna dhambi isiyosameheka. Na kukata tamaa na rehema ya Mungu ni ukafiri. Innama la yayasu min rauhillah illa alqauma alkafirin. Watu wa Yunus, Allah, tizama Qur'ani inasema hivi katika suratu Yunus, pia ametajwa Yunus. Hakuna kijiji hata kimoja tushawahi kusaini na kupeleka adhabu yetu ikarudi. Haijawahi kutokea maisha. Adhabu yetu tukiipeleka haijawahi kurudi hata mara moja, isipokuwa kijiji cha Yunus bin Matta. Yaani katika dunia hii historia lazima uifahamu. Katika dunia kila kijiji ambacho kiliahidiwa adhabu haijawahi kukoma. Mnakumbuka watu wa Saleh walivyoahidiwa adhabu, walimwambia Saleh, basi tushakoma, mwambie Mwenyezi Mungu aiondoshe hii adhabu basi. Saleh anasema sasa mimi nitafanyaje, mambo yashapangwa, nyie ni watu wa kufa tu. Na waliangamizwa japo waliomba. Sasa hakuna kijiji ambacho tulipeleka adhabu yetu na saini zishapita, hawa ni kuangamizwa, isipokuwa kijiji cha Yunus ibn Matta. Walivyoonyesha mbinu ya kutubu, fakashafna anhum aladhab warafa'na imanuhum, tulinyanyua imani zao na tukaiondosha ile adhabu ambayo ilikuwa ni adhabu khizyi yenye kuangamiza kijiji kipotee. Mara zile siku tatu Yunus alowaahidi watu adhabu kutokea, ikawa haijaja ile adhabu. Hii kutokuja hii adhabu, naye mwenyewe hakujua kwa nini haikutokea ile adhabu, likaongeza misukosuko na mitihani katika maisha yake. Kwa sababu ile nchi ya Iraq miongoni mwa taratibu zake ni nchi ambayo ukisema jambo alafu halikutokea au ukisema uongo hukumu yake ni kifo. Kwa hiyo Yunus alikuwa anaogopa akirudi atauliwa. Manake kawaahidi watu adhabu na Mwenyezi Mungu kamsadikisha, nakamwambia waonye leo adhabu itakuwa hivi hivi hivi, kama ni mvua ya mawe, alafu hana connection yoyote na mbingu nyeupe. Hey, adhabu hii siku ya kwanza, siku ya pili. Yunus hili likaongeza mtihani hapo. Yunus nabii wetu ikabidi aache walokwa wake, wake zake, watoto wake, Huo ni mtihani mkubwa sana, kuacha familia. Haya yote aliwapata mitume. Nabii Musa alimwacha mama yake usiku, aliacha kaka zake, kaenda kukaa miaka 10 huko Madian, tena kaenda kwa miguu. Na Yunus naye hana nauli, hana nguo za kutosha. Mwenyezi Mungu anasimulia sema, wa inna Yunus la minal mursalin, wa inna Yunus la minal mursalin. Jamani, Yunus naye ni miongoni mwa mitume. Idha baqa ila alfulki almashhun. Hapa kuna jina si zuri sana, idha abaqa. Wakati anakimbia ule mji, alifika pahala panahitaji dau au feri, yani qurqur, chombo cha majini, yani cha kuvuka ndani ya maji. Akataradhilia, akaomba safari katika jahazi hilo, akakubaliwa aingie Yunus. Safari ikaanza. Walipofika katikati ya bahari, chombo kikaanza kwenda mrama, mawimbi makubwa yakakipiga chombo kile. Na wenyewe walikuwa na itikadi, wanasema ukiona chombo kikienda hivi, basi mjue humu kuna mtu ana mikosi, kuna mtu ana mkosi, na mkosi wenyewe hakufanya uadilifu, huyu kamkimbia tajiri yake. Mtu alomkimbia tajiri yake anaitwa abiq, alokimbia kazi abiq. Wakasema haraka sana ipigwe kura. Hizi kura zilianza zamani, afadhali tukimkamata atoswe ndani ya maji, angalau watu waokoke, afe mtu mmoja, wengi wape. Na Mwenyezi Mungu asema idha baqa ila alfulki almashhun abaqa, basi yule kiongozi akatangaza inna fi haujatina abidun abiqun, katika meli yetu kuna mtu kakimbia tajiri yake, ameleta mkosi humu. Idha baqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin, akaitwa Sahama kwa sababu ya kushiriki kupiga kura hizi kura. Fakana min almudhadhin, lakini alikuwa katika watu waliopata 0 katika kura. Na hii haikuwa kura ya urais wala ubunge, ilikuwa ni ya nau'un farid, unatoswa kwenye maji unakufa. Basi kakachukuliwa kidaha, kitu kama kibubu kile, kila mmoja akaingiza jina lake na jina la Yunus ibn Matta limo, naye akaingiza Yunus. Ikazungushwa, watu wote, kila mmoja anaogopa aone kifo, hakuna mtu anayenyamaza hapo. Bila shaka, maana chombo kinazidi, afu kati kati ya bahari kumwagwa kura zote, la ilaha illallah, majina yote yamefunikika, halionekani jina la mtu, linaonekana jina la Yunus ibn Matta. Yunus mwenyewe kashangaa. Basi watu wakawa wanatizamana zile sura za aibu zile. Sasa Yunus ni kiongozi, kama leo sema ni mwanachuoni mkubwa. Kwa hiyo wale manahodha na wale viongozi, jamani, amemdondokea huyu mzee rafiki yangu, tumtose Yunus, tumdinimize. Asema la, irudiwe kura. Kwanza ilivyodondokea vile ile kura, Yunus mwenyewe akaanza kutoa nguo, ataka kujirusha. Sema basi alhamdulillah. Watu wakamwonea huruma, ambia subiri mzee, usiwe na haraka, fadhila za Mungu ni nyingi, wacha turudie kura, pengine ikamdondokea mlala hoi yoyote humu. Katika afya hakuna mlala hoi. Au ikamdondokea teja yake anatetemeka kama mashine, mwenyewe kashakufa kabla ya kifo chake, angalau tumtangulize huyo. Ikarudiwa tena kura. Ile kurudiwa kura, watu wote majina yamejifunika, ikaonekana jina la Yunus. Si unajua hekima na busara za wazee haziishi, lakini vijana, ujana ni nusu ya uenda azimu. Wazee wasema tutarudia tena. Vijana wamekuja juu, washambeba juu juu, mnamweka nini? Mnaanza mambo yenu haya. Unajua kila sehemu, hata misikitini vijana wana changamoto. Basi wakambeba juu juu, Yunus, tafadhali msinibebe, msinibebe, pengine nikadondoka kichwa kichwa, Sidondoke vizuri. Ambia subiri bwana. Likawa zogo, mnamweka wa nini? Mikosi mitupu. Hawajui hata ile heshima yake, na watu washakuwa na hofu ya umauti. Angalia mtihani ulivyozidi kuongezeka. Ni pale Allah asema anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu, ama wewe unataka na mimi nataka, wala hayawi ila ninayoyataka mimi. Ukisalima amri katika ninayoyataka, kafaitu kama turidu, na wewe nitakupa unayoyataka. Lakini wa illam tusallim li al-amra fima uridu ataabtu kama turidu wala yakunu illa ma uridu. Usiposalim amri yako hayawi, ya kwangu ndio yatakuwa kwa 100%. So yeye ni jabbaru samawati sab'i wal ardh mithlahun, ndo mbabe wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo watu wanataka kumkwepesha Yunus, na Mwenyezi Mungu anataka kumtosa Yunus. Ikapigwa kura ya mwisho. Yunus hata hiyo kura haijaonekana vizuri, mwenyewe kashaanza kulala mbele kwenye maji. Utafanya nini sasa? Huyo kajitupa, sema alhamdulillah. Kwa kweli ni mtihani mkubwa, ni kifo hicho, ni maji, hata mwogeleaji hawezi kupiga mbizi. Mkondo huo ile anashuka Yunus, akatokea. Baadhi wanasema huta alikuwa ni ule samaki mkorofi, samaki mkorofi papa, lakini wengine wasema alikuwa ni dolphin. Lakini alhasil alikuja samaki tena, samaki alipasua maji, asema alhamdulillah, riziki hiyo maiona riziki. Akaja mbio na panga, anakuja kummeza Yunus. Yunus alishtuka sana, asema basi sijui mimi nitakuwa mtume gani, mbona mitihani mikubwa hii? Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Hut, ewe chewa wewe, shika adabu yako. Huyo unayemkimbiza huyo kwenda kumtafuna, huyo ni kiumbe mkubwa. Innahu la Yunus, huyo ni Nabii Yunus. Laisa laka birizqiq au laisa birizqiq, sio chakula chako. Kwa hiyo nenda, usirudi nyuma, mvamie Yunus. Lakini nakuambia la tuksir lahu adhma wala tukhdish lahu lahma laisa laka birizqik, usije ukamvunja mfupa hata wa kidole, hata kucha yake iache hivyo hivyo. Wala tukhdish lahu lahma, wala usije ukaiparua ngozi yake, sio riziki yako. Tunataka kumpeleka shule Yunus. Ukisoma visa hivi, Mtume anasema wala tufadhiluni ala Yunus, msije mkaniona mimi ni mbora kuliko Yunus, na asiseme hata mtu mmoja ana khairu min Yunus, mi Muhammad bora kuliko Yunus. Hii ni tawadhu ya Mtume. Sasa kuna baadhi ya watu sasa Yunus, kutokana na baadhi ya mtiririko wa aya. Mfano nikikwambia wewe utajisikiaje? Fulani, naomba unishute kamera yako, lakini usiwe kama Saimu. Saimu akisikia atajifili vipi? Sheikh kanichukuliaje? Sasa sio mimi, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume wala takun kasahibil hut, tunakutuma Muhammad usiwe kama yule Yunus. Hizi ni aya ya inkar nzito. Wala takun kasahibil hut, fanya kazi tulokutuma, usije ukawa kama Yunus. Ili neno zito hili. Na neno zito jingine unalikuta na nitakuonesheni kosa kidogo la Sayyidina Yunus. Wala kosa la Yunus sio kuombea watu wake adhabu. Mitume wote wameomba adhabu. Mtume ashaomba adhabu, asema Allahumma barik ala haulai wa laana haula, Mungu laani hao wamenipiga, wakalaaniwa. Sio kosa lake Yunus kuomba adhabu, isipokuwa kosa la Sayyidina Yunus kuondoka bila ya amri, hili ndio kosa lake. Mtizame Nabii Allah Musa, anatoka kule Madian, anarudi pale katikati, anasa min janibi turi nara, akaona kule. Alipokuja hapa kwenda Masri, ambia idhhab ila firauna innahu tagha. Alipofika pale Masri mambo si mazuri, akaambiwa aondoke tena. Anaenda kule baharini, ambia inna ma'iya rabbi sayahdini, kalla inna ma'iya rabbi. Zote hizi zilikuwa ni amri. Nabii Daudi kila anapokwenda ni amri. Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba yake imekuwa tahta hisar, imezungukwa nyumba ya Mtume na makufar. Miatu naqa, Kichwa chake ngamia 100, awe hai au amekufa. Abubakar ni Siddiq anamwambia Mtume, tayari nishaandaa mipango, tutoroke sasa, tutoroke ya Rasulullah, ngamia nishaleta wakwako na wakwangu, ingia tuondoke jamaa, kabla hawajatuzingira. Mtume ambia na Abubakar, ushafanya maandalizi? Inshallah tutatoroka, lakini nasubiri amri, siwezi kutoka bado amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akaja Jibril akamwambia, na lailatin lailatil hujum fala tanamu hahuna. Sasa leo utashambuliwa Muhammadi, usije ukalala, imekuja amri maalum, toka. Natokaje? Soma suratu Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, mpaka wama ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faakhshaynahum fahum la yubsirun. Kisha Mtume akamwagia michanga, wote wakapigwa usingizi kwa sababu alisubiri amri. Yunus alivyoona tu hawa watu wakorofi, hakutaka tena kukaa na wao, na mitihani ilivyozidi akahama nchi kabisa. Hili tu ndo kosa la Sayyidina Yunus, subiri amri. Sasa hapa misukosuko ilivyozidi, katika aya inasema wadhannuni, mkumbukeni Yunus, idhahaba mughadhiban. Ili pia sio neno zuri, alivyoondoka na hasira zake, manake kisirani kidogo, fanya nani Sheikh Omar kaondoka yule mzee na hasira hapa, sio na hasira na hasira, idhahaba mughadhiban, alivyoondoka na hasira zake, kaongeza fadhanna lan naqdira alayhi. Tafsiri ya watu wengi wanatafsiri alidhani Yunus hatutomweza. Ukitafsiri hivyo Qur'ani hujampa heshima Yunus, na bado utakuwa hujabobea kuifasiri Qur'ani, kwa sababu msingi wa mwanzo kuifasiri Qur'ani ayufassira nafsuhu binafsi, ni Qur'ani uitafutie aya kwa aya, itafsiri aya, ndio utapata maneno mazuri. Kwa hiyo hapa naqdira alaihi, ili tumpe ubora na watu wasimdharau Sayyidina Yunus. Iko aya wa man qudira alaihi rizqa, na yule mtu ambaye yudhayiqa alaihi rizqa, alofanyiwa taiti riziki yake. Kwa ile kudira ya kule tuilete hapa, alla naqdira, alidhani hatutomsonga, hatutomtilia ugumu, alifikiria hivyo. Kuliko alidhani hatutomweza. Alisema Yunus kadhani Mwenyezi Mungu hatomweza, na Mtume kashakataza. Hawa wote ni mitume na daraja yao ni kubwa. Fanada fi dhulumati, Mwenyezi Mungu asema tukamwita sio katika dhulma, katika lailati dhalma. Hapa nisikilize, tukamwita katika viza. Yule samaki akatii amri ya Mola wake akammeza Yunus. Anammeza Yunus, anaondoka zake yule samaki. Wallahi akaja samaki mkubwa zaidi ya yule, na watu kwenye jahazi wanaona kilichomkuta Yunus, wote wameshuhudia, wanamsikitikia. Na yule samaki akamezwa. Samaki wana tabia ya kulana wao kwa wao. Sasa yule mkubwa zaidi alivyomeza, hekima yake ni nini? Anapawa. Sasa samaki kadri anavyozidi kuwa mkubwa, kuna pahala anafika mwingine hafiki. Afu akaingia ndani ya maji zaidi ya kilomita 800. Kilomita 800 ukianza Dar es Salaam unapita mpaka Mbeya huko. Kilomita 800 umbali mkubwa sana. Wanasema ulama, ukiingia kama mita 5 hivi ndani ya bahari, ukitizama mikono yako unaiona, nyayo zako unaziona, lakini ukizidi kuingia katikati kuna kuagiza, huoni tena. Hata baadhi ya samaki ambao wanatembea sehemu kama hiyo, sio samaki wote, ni samaki maalum ambao katika macho yao kuna vitu kama tando, wanatembea huko. Ndio maana ile meli yetu ilivyozama ile ya pale Zanzibar, wataalamu waliona hapa tena hatuwezi, tukifuata hapa tunaweza tukaharibikiwa, iliachwa. Bahari ni ndefu sana. Yunus kaenda huko, you can imagine atakuja lini. Fanada fi dhulumati, tulimpeleka katika viza vingi sana, kiza cha samaki, samaki tena, kisha cha bahari kizito sana. Sasa akikumbuka Yunus vile alivyomezwa kwa akili ya kibinadamu, kudhirai kuko na mshtuko, fahuwa saqim, basi akajihisi ashakufa zamani. Lakini alivyokuwa kule kwenye tumbo la chewa akasikia viumbe vinataja subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, akarealize, akaamka, mbona sielewi, mimi silimezwa. Unajua ile mtu unaweza ukaumwa mpaka kwani mimi bado sijafa, sijaondoka, alhamdulillah, mbona kama niko sawa, au ndo hayatu barzakhia?
Hapana, mimi bado sijafa bwana. Akasikia wale, akauliza, ya Rabbi, hivi vinavyokutaja ni nini? Asema ni wanyama, viumbe. Mwenyezi Mungu anasema hawa viumbe yusabbihuna Allaha walakin antum la tafkahum tasbihahum, wanamtaja Mungu viumbe wote, ndege nini, lakini sisi hata hatuelewi wanachokisema hawa wanyama hawa. Basi naye akapata elimu akasema, basi wana abnaul bait, basi mimi natengeneza historia, hakuna atakayeweka mpaka kiyama kitasimama. Mimi najenga msikiti na imamu nitakuwa mimi na muadhini. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta. Asema kana yarkau wa yasjudu. Samaki alikuwa mkubwa, alikuwa Yunus akirukuu mle na akisujudu, na kwa hakika alikaa 24 saa. Kauli ya kwanza asema alikaa masaa 24, kauli ya pili asema thalathatu ayyam, siku tatu masaa 72, kauli nyingine asema 40 yauma, mwezi mzima na siku 10 alikuwa anaishi mle Yunus. Wafikiri hali yake itakuwaje Yunus ibn Matta? Baada ya hapo, ndugu yangu msikilizaji, akiwa anamsabihi Mwenyezi Mungu, ile tasbihi ni nzito, ni kubwa, na tumesisitizwa sana sisi ummati Muhammad fadhila zake. Na leo inshallah, japo tupo katika dhikri ya Yunus, nisitaje kwa ajili ya kutawilisha, kisa kishachukua muda, nitaka nimalize tena. Alivyomdhukuru Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu asema ya raiti asingekuwa katika wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, mpaka kiyama angeozea mle. La nubidha bil arai wa huwa madhmum. Alipomtaja sana Mwenyezi Mungu, ukijua la dhikrullahi akbar, dhikri ni jambo kubwa, basi yule samaki akaja kumtema ile ile nchi ya Ninawa. Lakini alivyotapikwa alikuja hali ile nyonge, kama yule mtoto anavyozaliwa, ule uchafu na nini. Fambatnahu min yaqatin, haraka haraka tukamwoteshea mti unaitwa yaqatin. Mti unaoitwa yaqatini ni mbitikhi, wanasema ni mti kama watermelon, mtikiti maji. Ni mti ambao tunda lake likiwa changa waweza ukala, likiwa limekomaa likawa linamlea, maanake alikuwa kama ile kuamka dedede. Na ni mti ambao una harufu, lakini harufu yake sio mbaya, ila harufu yake wadudu hawaupendi, nzi hawaupendi. Sasa ngozi yake ilikuwa dhalili, ya reti hata nzi angekaa ingepasuka ngozi yake. Kwa hiyo ameoteshewa kama ulinzi, akawa anakula, anajipa mazoezi Yunus. Mara alhamdulillah akaanza kutembea kama mtoto anavyozaliwa. Kule ufukweni akawa anaenda mashariki, magharibi. Pembeni akakutana na mchunga ngamia na mbuzi na kondoo. Yunus akamwambia, famin aina anta, we mchungaji, we ni mtu wa wapi? Akasema ana min qaumi Yunus. Yule mchungaji asema mimi ni katika watu wa Yunus ambaye zamani nabii wetu alipata mtihani na lillahi aliliwa na samaki. Akasema ana fahuwa, ana huwa Yunus, mbona mimi ndo Yunus mwenyewe? Ambia wewe ndo Yunus? Ambia naam. Tena ninakutuma nenda kawaambie kaumu yangu, inshallah narudi, kasi mpya, nguvu mpya, hali mpya, dawa inakuja kuendelea. Akaambia usinidanganye, usiniponze. Wajua kilichokutorosha katika hii nchi kwa sababu ulisema jambo la uongo halikutokea. Uliogopa kuuawa na hukumu ya nchi yetu, ukisema jambo halina ukweli unauliwa. Sasa utaka mimi unanihatarishia maisha. Ushahidi wakiniambia kweli we ni Yunus, na wakati watu wamekushuhudia umemezwa, shahidi yangu atakuwa ni nani? Akaambia hii miti yote na haya mawe itakushuhudilia, hebu isemeze. Miti ikamwambia we nenda bwana, we ukishashikwa huko utakuja takutetea. Basi akaondoka yule mchungaji. Alipopita mtaani, ya mashara Ninawa, enyi watu wa Ninawa, laqad raitu Yunusa, nimemuona Yunus kwa macho yangu Yunus, na anakuja na dawa na tutaendelea kusikia yale mawaidha. Ataambia wewe unacheza na akili zetu, unatuona sisi hatuna akili, sio? Wakamchukua serikali. Huwezi kuzungumza mambo ya hatari, nchi hii hairuhusiwi uongo, ina taratibu zake.
Mara nyingine watu hata si Waislamu, lakini wallahi hawataki mambo ya uongo. Wakampeleka katika idam kwenda kunyongwa yule mtu. Watu wakaanza kubisha raia, kwa nini mnamnyonga, hamumpi haki? Sikasema ana ushahidi wake, mwacheni atoe ushahidi. Haya, ushahidi wako mbele, nipelekeni, twendeni. Mbuzi, miti, mawe yote atanitolea ushahidi. Wakampeleka, twende, umemwona wapi Yunus we? Wakaenda mpaka hapo, ameshikwa huku, anakaribia tu yale mawe na ile miti, anaambia ongeeni basi, au amuone kilichotokea. Basi yale mawe yote yasema kweli amemuona Yunus, kaongea naye, na Yunus anakuja. Yule mfalme wa nchi akasema, ha, we mchungaji wewe una daraja kuliko mimi, yani mpaka mawe yanakuzungumzisha. Kuanzia leo mimi sio mfalme, mfalme utakuwa wewe. Mwenyezi Mungu anasema farsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun. Basi Yunus tulimrudisha pale pale kuendelea na dawa, tulimpelekea watu wa 1000 au na ziada. Inshallah tukome hapo, naona story inakwenda haishi, lakini ndo mwisho mwisho pale ambapo tumerukaruka, mtusamehe inshallah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.